Msimu
Utakuwa msimu mzuri, na jana tumesajili mchezaji mwingine mmoja. Niwape tu taarifa, tulisema wanne, ikatokea la kutokea, tumemgusa huyo mmoja, possibly lolote pia linaweza kutokea tena ndani ya hizi siku mbili kabla ya dirisha ya kufungwa. Kwanza hiyo tuwekane sawa, lakini tumekuwa na pre-season nzuri sana. Hali ya hewa ilikuwa ya joto, mapambano yalikuwa ni makubwa. Nadhani ndio aim ambayo ilikuwa imewekwa na viongozi wetu kwamba timu iende kutrain kwenye sehemu ambayo ina aina hiyo ya hali ya hewa ili kupima endurance na namna ambavyo wachezaji wanaweza kufanya kazi hata kwenye mazingira magumu wakiwa wameshachoka. Tumemaster, tumerudi na kitu na tuna uhakika kwamba implementation yetu ya kwanza itakuwa kwenye mechi ya kirafiki ambayo tunategemea kucheza mojawapo hapa nyumbani Tanzania, na miongoni mwa timu ambazo tunategemea kucheza nazo ni AS Vita. Huo mchezo uko confirmed very very soon, na tukishacheza nao watu wataonja angalau robo ya dawa ya kifua ambayo tumekuja nayo kutoka Tunisia kabla ya dozi kubwa ya malaria ambayo tuna mpango wa kuigawa msimu huu. Kwa hiyo tuna timu nzuri, tumekuwa na pre-season nzuri sana. Sisi tunajivunia kuwa timu ambayo angalau imepata wiki 5 ndani ya wiki 6 ambazo tulipaswa kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya.
Huyo mmoja ambaye amesema mmemgusa ni nani hasa? Tunasema mmoja mmemgusa nani?
Yannick Bangala tayari ni mchezaji wa Azam Football Club, anavaa jezi namba 4.
Ambaye amesalia.
Hatutaweka wazi kwamba ni nani. Hatuwezi kuweka wazi direct kwamba ni nani, lakini kwa sababu makocha wetu wanazungumza Kifaransa kizuri, wanatoka taifa ambalo linaongoza kwa maendeleo ya soka barani Afrika hivi karibuni, itakapokuwa tutawaambia kwamba nani, lakini chochote lolote linatokea.
Lakini Hashimu, itabidi mchezaji mmoja apungue wa kigeni kwa Azam FC, maana ameongezeka wa kigeni Yannick Bangala kwa idadi ambayo tunaifahamu.
Unamzungumzia
Well, timu inayo option ya kuwa na wachezaji wa kigeni hata 15, alafu hao watatu ikawapeleka sehemu kwa mkopo wakaendelea huko kucheza. Baada ya muda ndo tukaona kwamba wanawezaje kuwa wanaifaa timu. You never know. Mchezaji anaweza kuitumikia timu yake pale ambako timu inakuwa inamhitaji na kuna ruksa ya kumtoa hivyo kwa mkopo kwenda kucheza. Kwa hiyo ikiwa tayari hiyo pia very soon tutatoa angalizo lake, lakini kwa sasa ni kweli tuna wachezaji 13 na wote ni wachezaji wakali wa kigeni na wote watawasha moto.
Kuna mtu atampisha Bangala.
Hashimu, kuna mchezaji ambaye mliondoka naye hapa Tape Edinho, naye alikuwa kwa mkopo. Tutegemee naye akirejea Azam FC kutokana na kiwango ambacho amekionyesha kwa kocha mpya akiwa kule kwenye pre-season.
Amefanya mazoezi akiwa kwenye kiwango bora sana Tape Edinho, na nawahakikishia kwa sababu ikitokea kwamba timu inahitaji kupunguza mchezaji obvious, inaangukia kwa mchezaji wa kigeni lazima, kwa sababu wachezaji wa kigeni wana vitu vingi sana vya kuzingatia kabla ya wao kuwa kwenye timu ukitofautisha na wachezaji wetu wazawa. Sasa quality ya wachezaji wazawa tunayo grade A, lakini kwa wachezaji wa kigeni walihitajika kupush zaidi ili kuprove kwamba wanastahili kuendelea kubaki kwenye kikosi chetu, na ndicho ambacho kilitokea. Kwa hiyo kila mchezaji amepush kwa nafasi yake. Panga sasa hivi analo mwalimu kwamba namhitaji huyu atacheza, namhitaji huyu aende akacheze kwa mkopo sehemu fulani, namhitaji akafanye kitu fulani. Huo ni uamuzi ambao baki kwa mwalimu. Lakini ukiniuliza kuhusu Tape Edinho, ni mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri sana kwenye kambi yetu mpaka tunarejea.
Siku 21 Hasheem Ibwe.
Mmekuwa mna kawaida mmeenda kuchukua wachezaji pale Young Africans. Hii ina maana gani Hashimu, kwamba mnamhofia mpinzani au Yanga wana wachezaji wazuri zaidi?
No, sisi ni timu kubwa. Unajua mtu anaweza akachukulia sisi kawaida kawaida, ile hali tunaweza kushindana nao timu yoyote, sio Tanzania. Sisi tunaweza kushindana na timu yoyote Afrika kufanya usajili wowote. Unfortunately, wakati mwingine wachezaji wenyewe wanakuwa na mapenzi yao kwamba natamani kucheza sehemu fulani, natamani kufanya kitu fulani na timu fulani. Lakini tunaamua wenyewe kwamba tunaingia vitani twende, tunaweza. Na ndio maana unaona tuna wachezaji quality ya juu wazawa, tuna wachezaji quality ya juu wa kigeni, na mchezaji yote ambaye sisi tunamtaka anakuja pale bila tatizo lolote. Tunachokifanya ni kuboresha timu yetu kutokana na wachezaji wazoefu. Unfortunately ni kwamba viongozi wetu walifanya approach kama ambavyo tuliwahi kufanyiwa sisi approach ya James Akaminko na Kipre Junior, tukatuma ofa, watu wakashindwa ile ofa. Ndivyo ambavyo sisi tulituma ofa kwa Yannick Bangala, ofa ikakubaliwa, watu wakakaa mezani, tukakubaliana makubaliano binafsi na mchezaji amesajiliwa. Ndivyo ambavyo biashara ya football inafanyika. Ipo siku tunaweza tukatuma ofa kwa mchezaji mwingine, wakakataa, wakasema kwamba kwa thamani ambayo mnamtaka au kwa hadhi yake, pengine kila mtu ana sababu yake ya kumnyima mtu kitu, lakini sisi tunaamini tunaweza kucheza na mchezaji wa hadhi yoyote na tunaweza kumnunua mchezaji yoyote kwenye timu yetu.
Siku 21 HASHEEM IBWE, nadhani kuelekea katika michuano ya CAF Confederation Cup dhidi ya Bahir, tutarajie kitu gani ambapo umemuona kocha Yusuf Dabo?
Obvious jibu langu litakuwa kwamba nimemuona kocha akiwa kwenye ubora. Obvious. Nafikiri amewapa wachezaji wetu kile ambacho walitakiwa kukipata kwenye maandalizi ya mwisho wa msimu na kuelekea msimu mpya.
Mimi binafsi ni miongoni mwa wahanga wa Yusuf Dabo kwenye mazoezi. Kama mlinizingatia siku naondoka na nilivyo leo ni tofauti. Kama inawezekana nimekata kilo kadhaa, lakini nimemwona Dabo akiwa anagawa dozi nene, dozi fulani kubwa sana. Kilichobaki ni wachezaji kuprove kwamba walifanya kweli pre-season na mwalimu ambaye alikuwa anazingatia mpango, na ndio maana tulikacha vitu vingi sana tukaiwahi pre-season ili wachezaji wawe na maandalizi mazuri. Kuliko baki, nasisitiza tena, ni kwa wachezaji, kwa sababu viongozi na kocha walishatoa kila kitu. Kocha amebaki kuimplement kitu kwenye mechi na wachezaji kukifanya vile ambavyo anakitaka yeye ili kuonekana kwamba pre-season yetu ilikuwa na gharama ya inayostahili.
Hashim, tutegemee kuwepo kwa
Yes, Zai. Yes, Zai.
Taarifa zinaeleza kwamba kocha Dabo yeye ndo alimpendekeza yeye ni Bangala na hatimaye usajili umefanikiwa. Vipi, anazungumza nini mara baada ya kukamilisha usajili huu na program zake peke yake, sababu amekosa pre-season?
Kocha Dabo hajaanza kumzungumza Bangala leo. Kocha Dabo amemzungumza Bangala kuanzia Tanga. Nafikiri ni mchezaji ambaye alikuwa anamtizama sana na aliwahi kukiri kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri wa eneo la kati, ulinzi, lakini pia ni mchezaji mzuri akiwa anacheza kama holding midfielder. Anadhani kwa kasi yake na vile ambavyo ameandaa timu ni mchezaji ambaye anastahili kuwa kwenye timu yake. Kwa hiyo baada ya kuifanikisha deal kwa proposition yake mwenyewe, kwa sababu hata wachezaji wanne wa kwanza wote ilikuwa ni chaguo lake. Niliwahi kuambia kwamba wakati tuko uwanjani kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho mkondo wa kwanza ambao umepigwa hapa Dar es Salaam, aliniuliza Feisal yuko wapi? Nikamwambia Feisal hawezi kucheza kwa sababu kuna shida kidogo na timu yake, lakini very very soon kama mambo yataenda vizuri utamuona Chamazi. Ni mchezaji ambaye alikuwa akimtamani na ni kweli yuko naye. Ndivyo hivyo alivyokuwa akimuulizia Yannick Bangala. Bangala amesainiwa na klabu yetu miaka miwili, ni mchezaji mzuri, tuna imani atadeliver na ndicho ambacho alikipendekeza mwalimu. So I believe he is happy pia kumuona yuko klabuni kwetu.
Amemwandalia program?
Yes, alikuwa na program maalum wakati mazungumzo yakiendelea ya kumweka tayari, na since tunapumzika hapa siku mbili kuwasubiri batch ya pili ambayo itaingia hapa kesho. Tutapumzika tena kesho na kesho kutwa. Mtondogoo timu inaanza maandalizi ya kuelekea mchezo wa tarehe 9 Tanga.
Tumalize na hili hapa, vipi tutarajie?
Tuombe Mungu.
Hashim, tujamaliza. Kuna kidogo cha kuwaelewesha Watanzania. Mmecheza michezo kadhaa kirafiki mkiwa Tunisia mikubwa.
Mikubwa.
Mmepata picha gani kuelekea msimu mpya? Na kuna baadhi ya mchezo ambao mmecheza mambo hayakuwa mazuri kwenu. Kwa huku Tanzania, kwa mitandao ya kijamii mnataniwa kama last born, mkitaniwa kuhusu kudeka. Umerudi sasa, at least utupe kile ambacho mlikishuhudia kwenye mchezo ule. Nini hasa kilitokea ambacho Tanzania hawafahamu na ili utani wa kudeka uishie hapa?
Mimi kwanza sitaki utani wa kudeka uishe. Mimi nataka uendelee. Kwa sababu ukiwa mkubwa alafu ukakatwa ngumi na mtoto akatokea watu wakaamulia umepigwa. Yaani haijalishi kwamba ulikuwa unamudu unaweza kumfanya chochote. As long as watu waliamulia ushapigwa, wewe umepigwa. Kwa hiyo exactly what happened ni kwamba tulikuwa na mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal. Ilikuwa ni mechi nzuri, tumecheza, ilikuwa ni mechi tough, tulipata ushindi. Mechi ya pili ilikuwa ni ngumu zaidi kwetu kwa sababu kwanza wachezaji walikuwa na utaratibu wa kuendelea na ratiba yao ya mazoezi ya asubuhi kama kawaida. Alafu saa 6:30, saa 7 mchana tunasafiri. Tunatoka umbali wa Dar es Salaam kwenda Morogoro, kutoka Sousse mpaka Tunis ni mwendo wa saa 2:30 hivi mpaka 3 kwenda kuufuata mchezo, na bado tukifika watafanya warm up, watacheza mechi tough dhidi ya Esperance Tunis, tukachukua 3, wala haikuwa na tatizo lolote, na ilikuwa ni mechi ambayo pia ilikuwa imejaa ubabe, lakini haikuwa na ubabe ambao tulikutana nao kwenye mechi ya mwisho. Exactly what happened na mchezo wa US Monastir, tulicheza mechi nzuri sana, mechi ngumu, na bado wachezaji wetu walipambana wakatupa ushindi wa magoli 2-1. Again, haikuwa kuhusu kushinda wala kufungwa, ilikuwa ni kuhusu mchezo wenyewe na vile ambavyo wachezaji watainject kile ambacho mwalimu amewasomesha kuhusu wapinzani na namna ambavyo wao wanaweza kuwakabili, kwa sababu mechi za pre-season zote ziko hivyo. Tusingejali kufungwa hata magoli 10 kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Stade Tunisia ambao ulivunjika, lakini namna ambavyo walikuwa wanacheza na sisi ni as if tuko vitani, tuko kwenye mashindano ambayo ni lazima wao washinde, ni lazima waende. Sasa kushinda kwao sisi isingekuwa tatizo kwetu, kwa sababu sisi lengo letu la kucheza nao mchezo wa kirafiki, kuweka mbinu zetu na kuwakabili wao kwa ugumu ambao walikuwa wanakuja, ilikuwa sio ngumu. Ni timu ambayo inashika nafasi ya 8 kwenye ligi kuu ya Tunisia. Isingekuwa timu ya kushindana na sisi, kama na sisi tungeamua kweli kuuma meno tuseme twende tucheze kihuni. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo imejaa ubabe, mateke ya shingo, alafu refa naye hakuwa muungwana, hivyo mantiki ikawa inapotea.
Kwa nini mechi imevunjika sasa? Mechi imevunjika kwa sababu ilifika hatua mpaka technical bench zimeamka kurushiana maneno kwamba tumeomba tucheze friend game, mbona mechi imekuwa hivi? Mbona watu hivi, miguu ya makadi mekundu ambayo hayana msingi wowote, mapenalty ambayo hayana msingi yoyote. Kuna mtu anaweza akazungumza Azam analalamikia penalty, lakini ni frustration ambayo wanaipata wachezaji. Ukipata frustration psychologically, sio wewe tena, ukizingatia pia na damu imfanyaje? Imepata kumrukia mtoto wa mtu mguu wa shingo, kapiga mguu wa roho, mwisho wa siku sasa mnaingia kwenye mzozo ambao hauna maana. Kwa hiyo mwalimu aliona ni busara na benchi lake la ufundi, jamani, tulipocheza hapa panatosha, twende tukapumzika, tutacheza mechi nyingine. Tukacheza mechi ya kirafiki tena na team na staff, tukachukua nyingi staff.
Kafungwa
Hatuwezi kuzitaja kwa sababu za kiufundi.
nasikia 7.
Hatuwezi kutaja saba hazijapita. Hazijafika saba, lakini siwezi kuzitaja hizo kwa sababu za kiufundi. Hicho ndicho ambacho kilitokea na tuliona hakuna haja ya kuendelea na huo mchezo kwa sababu kama hizo.
Shukrani.
Thank you.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _. Mpenja TV, tunazungumza michezo.